Ukitaka kuoa, ngoja nikusaidie kitu. Kwa nyinyi ambao hamjaoa, nimesukumwa kitu niwasaidie pia. Never go into relationship for 2 years, 1 year. Ngoja mimi niwaulize swali. Kwa mfano watu wanaokaa kwenye mahusiano ya mwaka mzima wanajadili nini? Nini wanachoweza kuzungumza kwa mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu wapo kwenye mahusiano? Waulize watu waliooana, ni watu wachache sana ambao walikaa kwenye relationship for long time. Alafu nikupe siri, hata ukiwakuta ambao wameoana kutoka kwenye long time relationship, waliachana, wakarudiana, wakaoana. Umenielewa? Yaani safari ya watu kuingia kwenye mahusiano haihitaji miaka mingi. Kuna mtu kimuona namna hii, unajua huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Hamnaga kitu kinaitwa kuandaana. Baba ndiye anayemwandaa binti kuwa mke wa mtu. Hakuna mwanaume anayeandaa mtu kuwa mke wake. Mnanisikia ninachowaambia? Hii itakuponya na uzinzi mwingi sana. Sio mna wengine mko first year, first nini, mwaka wa pili tayari mshapata wachumba, mshapata wapenzi. That is the very dangerous. You are risking your destiny. Ni moja kati ya urafiki wa hatari. Nisije nikaa na bomoa ndoa yako ya mtaani. Unajua kuna wanafunzi baba zao na mama zao wanajua wako Dar es Salaam kusoma, lakini huko anakaa kwenye mageto ya vijana. Washajiolesha. That is very dangerous. Binti, usije ukaenda kwenye nyumba ya mwanaume wako au kwenye geto la rafiki yako wa kiume ukasema huyu ameokoka, anampenda Bwana. Huo ni urafiki wenye hatari kuu, na ndio maana hata kama ni ndugu yako kuwa na mipaka. Listen, watumishi tuna mambo mengi sana. Unajua ni watu wangapi ambao wamelazimika kutoa mimba kwa sababu mimba ni za kaka zao wa damu? Anakwambia mtumishi, ningefanyaje? Unamwambia sina la kushauri. Weka mipaka, usijifanye wewe umeokoka sana. Wewe si wa kiroho sana kina Amnoni. Naambia wewe ni kaka yangu. Huu kichukuchu umeharibu vitu vingi sana. Lakini nakusaidia, hii kusaidia kweli kweli. Kuwa na mipaka, kuwa na heshima. Hata unavyovaa mbele ya baba yako, kuwa na heshima. I will tell you, mahali hapa tulipofika ni mahali pa hatari. Kwani wewe haujasikia watu kwamba baba zao wamebaka watoto? Haujawahi kusikia? Usifanye kama hauna akili timamu. Jilinde wewe mwenyewe na nafsi yako. Usivae ovyo kwa sababu ni baba yako. Usivae ovyo kwa sababu ni mama yako. Usivae ovyo mahali popote. Jilinde na jistiri. Mbele ya wanao jistiri, mbele ya watoto wako jistiri, na mbele ya baba zako na mama zako jisitiri. Usiseme nitajiheshimu nje, hapana. Sijui umenisikia watu wa Mungu. Na huwa ninawashauri watu wengi kuingia kwenye mahusiano unapotaka kuoa. Kama mwanaume akiwa na mahusiano na mwanamke kwa miaka 2, mwanaume amepata hasara ya vitu vingi sana. Mwanamke anakuwa amefaidi kila kitu, kwa sababu kwanza atakuwa anapata matunzo kwao, atakuwa anapata matunzo na kwa mpenzi wake. Lakini mwanaume ambaye ameingia kwenye mahusiano kwa miaka 2, I tell you this with experience, unakuwa umeingia hasara nyingi sana. Hebu fikiria kwa mfano, mkaenda kula hoteli, nani anayelipa? Haya, unarudi nyumbani, nani anayelipa nauli? Mnakutanaje afu namwacha mtu bila hela? Utaonekana ni mwanaume ambaye una akili timamu. Kwa unakuja unagundua unapotaka kuoa, vijana isikilizeni hii, acheni na kuiga mambo ya ovyo. Huu muda ni muda mzuri wa kuanza biashara, wa kuanza vimiradi vyako, muda wa kuanza kufanya vitu vya maana. It is these times. Sio muda wa kubadilisha maboyfriend. Badilisha biashara, sio wanaume. Badilisha cha kufanya, sio watu wa kufanya nao. Ukiwa na hii itakusaidia sana. Wanaume the same, hatupungukiwi chochote kwa single. We are real men even though we are the singles. Useme ah, wewe unaongea kwa sababu umeoa. No, I have been single for a long time kabla sijaoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaniona nachowaambia watu wa Mungu? Haupungukiwi chochote kwa single. Haupungukiwi chochote. By the way, yule naye hata hawezi kuoa. Ah, hii sio ya kwako, ni yule aliyeko mtandaoni. Alafu kwa mfano hata walimu walipokuwa wanasema hivyo darasani, si tulikuwa tunaona ni waongo. Lakini kwani yule dada ulionaga naye, mwalimu wa hesabu alikuwa anakuambia huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai. Nyinyi hamfiki mahali popote. Tulikuwa tunaona ni waongo, lakini kweli mshaachana, yeye yuko Chikanansanda na wewe uko Dar es Salaam. Ah, mwingine akaenda Iringa Girls, mwingine akaenda Songea Boys. Si unaona ilivyo mbali? Au Tabora, Tabora na Iringa. Shaisha hiyo.